Angalieni, kwa sababu maisha ya mtu hayako kwenye vitu alivyonavyo.
And tell them, look, because lives of people, they are not in the things that they have.
Haleluya.
Hallelujah.
Thamani ya maisha ya mtu
A value of somebody's life
haiko kwenye vitu alivyonavyo.
is not in the things that they have.
Sema amen.
Say amen.
Hebu sema kwenye vitu alivyonavyo.
In the things that they have.
Sema tena.
Say again, in the things that they have.
Sema kwa sauti.
Say loud.
Luka sura ya 12
Luke 12,
Luka 12.
mstari wa 13.
Soma.
verse 13.
Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu.
Mwambie jirani yangu anigawie urithi wangu.
Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyaji juu yenu?
Akamwambia, wewe mtu, nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyaji wa mali zenu?
Ndiyo. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Akawageukia akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo.
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Yes.
Anatufundisha nini hapa?
What is he teaching us?
Lazima moyo wako ufike.
Your heart has to reach
Kila kitu
that everything, not to be
kisiwe kitu
Yes.
anything in your heart.
ndani ya moyo wako, na wewe utakuwa kila kitu mbele ya kila kitu.
And you be everything before anything.
Amina. Amen.